Kama leo unapopeleka kwa waganga, utajiri wako ukapuputika. Kama leo mnapoenda kuiabudu miungu yenu, kama leo mnaenda kuiabudu hiyo mizimu ya ukoo wenu, sadaka zinapuputika. Mtu mwenye akili timamu, Yesu alipokuja katika hii dunia alimaliza vyote. Hakuna sadaka wala hakuna damu yenye uwezo wa kufanya upatanisho, bali damu ya Yesu tayari ilishamwagika msalabani. Hii damu ilipomwagika ilileta ondoleo la dhambi. Hii damu ilipomwagika ilileta msamaha wa dhambi. Hii damu ilipomwagika ilituponya magonjwa. Iweje leo mama yangu umekuwa ni watu wa kwenda kutambika? Kwa nini leo mama yangu? Kwa nini leo baba yangu? Kwa nini leo kijana wangu, kijana mwenzangu, umekuwa ni watu wa kwenda kwa mizimu? Kwa nini? Wakati Yesu anakupenda, Yesu anakuita, jioni ya leo anakuita, jioni ya leo anakuita, anakuita kwa sauti ya upole. Kama yule mwanamke alivyoamini, alivyoenda akamgusa Yesu, akapokea uponyaji siku ile ile. Na mimi leo ninakwambia Yesu yupo hapa, Yesu yupo hapa, Yesu yupo hapa, anakuita kwa sauti ya upole. Yamkini umekuwa ni baba mwenye kutamani kuacha pombe katika maisha yako, lakini umekuwa ni mtu unasema leo sinywi, unashangaa kidogo mara unaenda kunywa. Umekuwa ni mwanamke ambaye unasema nimechoka kutembea, nimechoka kutembea na wanaume wa watu, lakini unasema leo sitembei. Unashangaa jana mama fulani, vipi leo tunatoka, leo amepika kitimoto atampende. Unasema mimi bwana sitaki kutembea na wanaume wa watu. Mara kidogo basi sawa, anakuja. Roho inakuendesha, roho inakutesa, roho ya pombe inakufunga, roho ukahaba inakusumbua. Leo mwanaume yupo mahali hapa, leo mwanaume yupo mahali hapa, anakuita. Haijalishi umeua, haijalishi umebaka, haijalishi umetoa mimba ngapi, lakini mwanaume leo anakuita.